Tomorrow you don't see the impairment. You see what they can contribute in this country.
Wakazi wa wadi ya Soin kaunti ya Kericho wanataka fidia kwa ukamilifu ya ardhi yao kabla ya kuanza kwa mradi wa ujenzi wa bwawa la Soin/Koru litakalo gharimu shilingi bilioni 20. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa maji uliofadhiliwa na Rai Cement, wakazi hao wakiongozwa na mwakilishi wadi wao Norman Rop wametishia kuzuia ujenzi wa mradi huo hadi walipo shilingi 480,000 kwa kila ekari ya ardhi itakayotumika kwa ujenzi wa mradi huo wa serikali. Mradi huo ambao ni miongoni mwa miradi ya ruwaza ya mwaka 2030 inahitaji takriban ekari 2500 za ardhi, huku watu milioni 1.7 wakitarajiwa kunufaika na maji ya bwawa hilo.
Having as the community, and we are still pleading with the government, is that the pricing was not fair. The lands that belong to the other end of the Nyanza province was priced at 480,000, while the lands at Kericho County was priced at 400,000. We are asking the government, and particularly the ministry that is in charge of lands, that as they are coming for the final payments of compensation, that let equalization of the pricing of the acreage of land be equal in both of these provinces, both for Kericho County government and Kisumu County. The pricing must be equal.